Masanja Television, we do gospel.
Kwa niaba ya Muna Logistics Company, niko hapa kwa ajili ya kuwaletea kile ambacho tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu. Kama ambavyo watu mnafahamu kwamba tarehe 8 siku ya Jumapili hii kuna event kubwa sana ambayo itafanyika mahali hapa tulipo King Solomon. Event inakwenda kwa jina la New Beginning, na watu wengi kama mlivyotangaziwa ni kwamba tuliwaahidi ya kwamba tutakuwa na waimbaji wengi sana kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia tutakuwa na mwimbaji mkubwa kabisa kutoka Nigeria anafahamika kwa jina la Jimmy D Psalmist. Kwa hiyo tuko hapa na tunamshukuru Mungu, tayari mwimbaji huyu ameshaingia hapa Tanzania na atakuwa na machache ya kusema na kuzungumza nanyi, lakini pia ataeleza kwa nini amekuja kufanya kitu gani na kitu gani ambacho amewaandalia, lakini mwisho kabisa tutamaliza kwa kuzungumza pia kuwapa habari nzima au kila kitu ambacho kinahusika na siku ya Jumapili. So kwa wakati huu naomba nimkaribishe Jimmy D Psalmist yeye aweze kuzungumza, na kutakuwa na maswali ambayo mtakuwa nayo atayajibu na atazungumza zaidi. Welcome. Welcome. Yeah, you can just be thankful that you're here now and telling people because people are excited. Yeah, okay.
Okay, thank you so much. As you all know, this is your brother, your cousin, your son, if you're a father, and if you're a mother, and your co-worshipper if you're a worshiper. And my name is Jimmy D Psalmist. I'm excited and delighted to be here. This is the season that we've all been waiting for. And we thank God that finally it's here. When God wants to do something in a nation, He sends someone, He sends a message. And I just believe that at this time, this is another time that God wants to take people from one level to the other. And for so many, this is another season where God is going to open a new door and help you to start afresh and give you a new beginning, something better, something bigger. Hallelujah. And we are excited to be here. And all I just want to tell Tanzanians is that if you are in this town, come Saturday the 8th,
I mean Sunday.
Sunday, all right, come Sunday the 8th, please find your way here.
Yeah,
Don't allow anything to keep you back, because it might just be your day, might just be your day of encounter. I came here very expectant. I know that God is about to do something in the life of people. And just like I always say, by the time God will be through with you, even your neighbor will look at you and will not recognize you anymore. And even you yourself, the color of your skin will change, because God will give you a better life and make you to live well and make you to, the most important thing is that God will help you to fulfill your destiny and live the purpose with which you were sent. Everyone in this world was sent with a message, and everyone came to this world for a purpose. There is a destiny in everyone's life. And at some point, you just need God, which is the master planner. He has the master plan for your life. And at some point, you have to go back to him and say, Father, what is it you want me to do in this life? Why did you make me? Why did you create me? And that is what this concert is all about. Amen. God wants to give you a new beginning. God wants to open the plan, his plan for your life, for you. So don't be anywhere else. I want to thank Muna Logistics and all the partners for putting this together. This is something that is going to be very phenomenal, and I believe that it's going to leave this town with a difference. So please, come all out. I am ready. God is always ready. And Tanzanians, are you ready? Are you ready? Are you ready? Because that is the question. Are you ready? Don't be anywhere else. Don't be anywhere else. That day, I want to see this place. This place shouldn't be able to contain people.
yeah.
I'm just looking at it and I'm asking, is this the biggest hall here? And I say, well, yes. Maybe after now, God is going to raise someone that will build 10,000 capacity event center.
Hallelujah. Or 30,000. We are used to big auditoriums in Nigeria. But I am delighted to be here, and thank you so much for having me, Tanzanians. And I trust God that God will use me to make a difference in your life. Thank you. God bless you.
Swali? Any question? Kuna maswali?
Any question?
Ah, okay.
Can you remind us a little bit about your song, Yahweh, Yahweh?
Okay, mwisho.
To remind, I just believe that that song is not a song that I can remind you. You listen to it every day, morning, afternoon, night.
We want to hear it you live this moment.
Oh, you want to hear from me live?
Yeah, this moment.
Oh my God. Why wouldn't we leave this for Sunday evening?
No, no, no. We need it right now.
I think they just want a bit, just a bit of.
Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you.
Yes.
Yahweh, Yahweh. Let's leave it there.
All right.
Let's leave it there.
That's nice.
Is that okay? Let's leave it there. And then I believe you all know my new song, Consuming Fire. Great and terrible, great and mighty, your will be done. I tell you, on Sunday, heaven will kiss the earth in this place. Heaven will kiss the earth. If you're coming, please, I want to beg you for something. If you're coming here on Sunday, do not come to watch Jimmy sing.
Oh,
Don't come to dance.
yes.
Don't come to jump. Eventually you will jump. Eventually you will dance. Eventually you will hear Jimmy sing. But don't come for any of those things. All I want you to come with high expectation, come for an encounter. Trust God and believe God to give you an encounter that will leave your life changed for life. Come and see God. Come and see the mighty hand of the mighty man of war. Not Jimmy the Psalmist. Hello, are you with me? Not Jimmy the Psalmist.
Yeah.
I have nothing to give you. I have nothing to offer you. I'm just going to present myself to God, the one that can do what no man can do. And he will use me to do something in your life. God bless you.
Yeah. Another question. Okay.
What influences you the places that you visit? Is it by the liking of yourself or by the invitation or by the direction of the Holy Spirit?
What? I didn't.
What influences you to visit places like you travel from Nigeria to Tanzania? Is it by your liking or by the invitation or by the direction of the Holy Spirit?
Yeah. It could be different. One, I know that God has given me a global impact ministry, global impact. Like there is no nation of the world and there is no continent of the world that my voice is not there. So fine, if I have the means, I can just, like in Tanzania, I'm trusting God that we're going to have Mighty Man of War concert in all the major cities in Tanzania. Yeah, we should do that. We should do that. So, and then invitation. I'm just coming straight from Kenya. I'm just coming straight from Kenya to this place, and I was invited. You know, when the people have been singing my song all over the world, now they want to encounter that grace personally, not just through CD, but they want to encounter the grace personally. So people invite me all over the world. I have invitation all over. Some I can't even honor, because of the schedule. So I'm just grateful to God for making me a vessel of honor, vessel of change. Yes.
I would like to know if this is your first time being here in Tanzania, and what do you know about Tanzanian gospel music industry so far?
This is definitely not my first time in Tanzania. As a matter of fact, back there in Nigeria, they are calling me Tanzanian because I think this is the country I've visited most in my career. I've been here. This is the third time. This is the third time. I know I've been to South Africa in terms of ministry twice, but Tanzania is the most I have visited. This is the third time. What I know about Tanzanian gospel ministry, fine, Tanzanians, you guys have Wonderful ministers of the gospel here. The like of that fair tall guy, that's, is he Goldbert or whatever? What is his name? The one that sings Good Luck. Is it Good Luck?
Yeah, I think
Good Luck, Gold, whatever. Yeah, I think I've seen his video, wonderful video. And this young man is doing powerfully well here. You know, Tanzanian gospel ministry is blessed. But I have come that there will be a shift.
yes.
Are you with me? I wish I had I told you in time. I think we should have organized a workshop, A seminar, a workshop for gospel music ministers, worshipers, church leaders, everybody, because I believe that our primary assignment on earth here is worship.
Yeah.
That is what necessitated your existence. Without God looking for a place of worship in his life after Lucifer misbehaved, you wouldn't have come to be. So people need to know what it means to worship and why they're worshiping. So Tanzanian gospel ministry is blessed so far, but I believe that they can do better. I believe it can be better. Well, good.
Do you have any plan to work here with some other artists from Tanzania?
If I am led and if I am led and if I see someone that is, because I stand for something. I stand for something. I don't just sing.
Yeah.
I don't sing to entertain. If you listen to my music, you will know. I don't just sing to entertain. So I'm just looking for someone that has my kind of spirit, desperate enough for change, desperate to make impact. If I see somebody like that, why not? I will be delighted. It will be a pleasure and honor to work with a Tanzanian gospel minister.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wa vyombo vya habari vyote vya dini na vya kawaida kwa kupokea hili jambo na kunisapoti, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naandaa hichi kitu, lakini sikutegemea kwamba ningewapata nyinyi wote mkanisapoti mkasimama na mimi. Nawashukuru sana, na pia mimi sasa hivi nipo kwenye wokovu na naandaa matamasha ya dini, na hili ni tamasha kubwa la kwanza ambalo tutaanza nalo tarehe 8 na mengine yatakuja zaidi. Tumemleta Jimmy, lakini pia kuna msanii mwingine mkubwa zaidi anatarajia pia kuja mwezi wa 8. Sasa ningependa sana pia kuwakaribisha watu wote wafike tarehe 8, Jumapili ya tarehe 8, tuje kujumuika pamoja na kusifu na kuabudu, kwa sababu hata hiyo siku ukisema unakuja inabidi uje ukiwa na moyo wako umekubali kupokea ambacho unachokihitaji wewe kutoka moyoni mwako, na useme na Mungu wako kwamba unahitaji nini, kwa sababu hakuna mtu atakayejua kwamba unahitaji nini. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kila mmoja wetu aje ajumuike, aanze mwanzo wake mpya kuanzia siku hiyo. Asante.
Okay, kuna kitu gani cha tofauti mbali na kuimba, kusifu na kuabudu, kitu kingine chochote cha tofauti ambacho yule ambaye anatarajia kuja hapa afahamu au anajua kabisa kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita?
Nje ya kuimba na kuabudu pia hawa waimbaji ni tuseme wana, sijui nieleze nini, labda wana spirit ambayo pia nje ya hiyo sio kwamba unakuja unasikiliza nyimbo tu, ni unakuja pia unakuja kutibiwa yale matatizo yako ulionayo. Anayekutibia nani? Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anakutibia siku hiyo, lakini kutakuwa na wachungaji, maprofeti wale ambao watajumuika wote pamoja na sisi, watakuwepo. Na nje hapo pia tutafanya uzinduzi wa CD ya Jimmy ambayo siku hiyo Mike Manafort itazinduliwa tarehe 8.
So kama waandaaji na kampani ambayo unaandaa, maandalizi mpaka sasa hivi yamefikia wapi?
Maandalizi yanaendelea vizuri, watu wako kambini wanafanya mazoezi, na kama hivyo Jimmy tayari mmeshamuona Mtegemee vitu vizuri, na Jimmy sio kwamba tu anakuja ndo basi, tuna tour ambayo tutafanya pia ya kuzunguka mikoani baada ya hii event, kwa sababu pia mimi licha ni kampuni na pia inamsimamia Jimmy kazi zake zote kwa hapa Tanzania.
Asante sana.
Na kwa kumalizia tuwakumbushe tu watu kwamba event yenyewe ni Jumapili hii, maana tukisema tu tarehe 8 inawezekana kuna wengine wakawa na idea kwamba ni mbali, lakini ni Jumapili hii. Tunavyozungumza leo ni siku ya Jumatano, I mean, kwa hiyo siku ya Jumapili hii ndio siku ya event, lakini pia event hii itaanza saa 9 kamili mchana. Kwa hiyo watu wote tutawaomba au tunawasihi sana muweze kuwahi, kwa sababu kama mlivyoona kwenye matangazo yetu hakuna tiketi zozote zinazouzwa mtaani. Hatujaweka kituo chochote cha ticket wala hatujaweka mtu yoyote kuuza hizi ticket before event. Tiketi zote zitapatikana mlangoni siku ya event. Kwa hiyo tunapenda kama mtu utaweza kuja mapema zaidi kutokea kanisani, uwahi kufika ili uweze kukata tiketi yako mapema na kuingia. Na kama tulivyosema ticket normal ni shilingi 10,000, lakini VIP ni shilingi 20,000. Na kutakuwa na waimbaji wengi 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 sana kama tulivyosema, mbali na Jimmy D Psalmist atakuwepo Paul Clement, atakuwepo Ambwene Mwasongwe, atakuwepo Pendo Nkone, atakuwepo Abby Chams, atakuwepo Jessica Honore BM, waimbaji wengine wengi ambao watakuwepo hiyo siku. Tuwasihi tu muweze kuwahi kwa sababu tunaamini hapa King Solomon ni padogo. Na kwa wale ambao hawapafahamu King Solomon, King Solomon iko Namanga, iko Namanga opposite na Best Bite. Ukitokea eneo lolote la jiji hili, Best Bite of course ni eneo maarufu kidogo. Kwa hiyo ukifika Best Bite, King Solomon inatazamana na Best Bite. Tunawakaribisha sana mje mkitarajia kupokea kutoka kwa Mungu, na Mungu awabariki sana.
Masanja Television, we do gospel.